ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na amani zimfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika yamezungumzwa ya muhimu sana katika mambo ambayo yanatakikana kwa kila Muislamu kuyafahamu. Wakati huu tuna haja sana katika zile alama alizoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam za qurbul qiyama, za kukaribia kiyama, ndio hizi kwa sasa tunazoziona. Katika miongoni mwa alama ni kukithiri na kupatikana makundi, na makundi hayo yakawa yanakwenda kinyume na yale alikuwa ameshikamana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba zake. Na hayo makundi yote yanaokhalifu njia hiyo, makundi ya motoni, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulluha fi nnari illa wahida, yote yataingia motoni isipokuwa kundi moja, nalo ni kundi ambalo litakuwa limeshikamana na yale aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Jana tumeona maana ya neno hizbia katika lugha ya Kiarabu na kisheria. Kuna hizbia ina maana ya kundi lenye kiongozi alafu lina mfumo maalum wenye kurejea kwa kiongozi huyo. Leo tutaona baadhi ya alama katika miongoni mwa alama za watu wa bid'a. Moja katika alama za hizbiyin, za mahizbi, ni bughdhu ahli al-athar, bughdhu ahli al-athar as-salafiyin. Miongoni mwa alama zao ni wa kuwachukia watu wa sunna, wale walioshikamana na sunna ya sawa sawa, kwa sababu katika hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu alipokuwa akisema, kana an-nas yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khair, kwamba watu walikuwa wakimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam khairi, wa kuntu as'aluhu anil sharri, na mimi nilikuwa nikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam shari, makhafatan an yudrikani, nilikuwa nikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo ya shari, nikiogopa yasije yakanipata hayo mambo ya shari. Akasema, kultu ya Rasulullah, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna kunna fi jahiliyatin wa shar, sisi huko kabla ya Uislamu tulikuwa katika jahiliya na shari. Fajaana Allahu bihadha alkhair, Allah akatuletea khairi hii. Fahal ba'da hadha alkhair min shar, je kuna khairi? Je baada ya khairi kuna shari? Mtume akasema ndiyo. Akamuuliza tena, hal ba'da dhalika shar min alkhair, je kuna baada ya shari, baada ya shari kuna khairi? Mtume akasema naam, wa fihi dakhanun, ndani yake kutakuwa kuna ukungu, ndani yake ni khairi, lakini ndani yake kuna moshi. Mtume sallallahu alaihi wasallam nani Hudhaifa ibn al-Yamani akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama dakhanuhu, ni upi ukungu wake, ni upi moshi wake huo? Hiyo haki na hiyo khairi, lakini imechanganyikana na moshi, ni upi? Ni hiyo moshi wake ni upi huo? Mtume akasema, qaumun yahtaduna bighairi hadi, ni watu wenye kufuata muongozo usiokuwa muongozo wangu. Taarifu minhum, utawajua.
Watankir na watunkir, na utakuja kuwakemea na kuwapinga. Akasema nikauliza, je, baada hiyo kheri kutakuwa kuna shari? Mtume akasema naam, kutakuwa na shari. Duatun ila abwabi jahannam, kutakuwepo walinganizwa na kulingania katika milango ya moto wa jahannam. Atakayewaitikia qadhafuhu fi nar, atamtupia ndani ya moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa tena pia na Hudhaifa, sifuhum lana ya Rasulullah, wape sifa hao tuwajue. Mtume akasema hum min jildatina, wao wana ngozi kama zetu, ni binadamu kama sisi. Wayatakallamuna bialsinatina, wanazungumza lugha yetu. Mtume sahaba akamuuliza Hudhaifa, fama ta'muruni in adrakani dhalik, unaniamrisha nini ipindi itakaponikuta wakati huo? Mtume akasema talzamu jama'ata almuslimina wa imamahum, utalazimiana na jamaa Waislamu na kiongozi wao. Almuhim kuonyesha kwamba makundi yatakuja yakidai haki, lakini haki ambayo si ya kweli, ambayo haina kheri. Katika alama za hizbia ni kuwachukia watu wa sunna, ni kuwachukia salaf, ni kuwachukia masalafi. Anasema al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala, idha ra'aita ar-rajula yadhkuru ahadan min ashabi al-hadith, utakapomuona mtu anawataja anamtaja yeyote katika watu wa hadithi, akusudia ahli sunnah wal jamaa, anawataja bisuin, anawataja kwa ubaya, fattahimuhu, basi mtuhumu katika dini yake, fa innahu sahibu hawa, hakika mtu huyo ni mtu wa matamanio. Kisha akasema innama, Imam Ash-Sha'bi anasema innama summu ahli al-ahwa li'annahum yahwuna fi ahwaihim wa ahlu al-haqq laysa lahum hawa innama huwa ittiba'. Wameitwa ahlu al-ahwa kwa sababu wao wanakwenda na matamanio, lakini watu wa haki wameitwa watu wa haki kwa sababu hakuna matamanio katika haki. Wao jambo lao ni kufuata kile alichokuwa nacho Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala katika Sharh as-Sunnah anasema wa'lam anna man baghadha ahla al-athar fa innahu mubtadi'un, tambua ya kwamba anayewachukia ahlul athar, anayewachukia masalafi, basi tambua huyo ni mubtadi'. Yule Imam al-Barbahari rahimahullah ta'ala. Al-Sheikh Fawzani hafidhahullah ta'ala anasema min alamati ahli al-bid'ah, katika alama utakazojua za watu wa bid'a, bughdhum li ahli sunna, ni wao kuwachukia ahli sunna. Wanawachukia ahli sunna ni sababu, alama ya watu wa bid'a ni kuwachukia ahli sunna wal jamaa, watanakusuhim lahum, na kuwashushia heshima, watihamihim biannahum jamidun, na wanawatuhumu ya kwamba hao ni wasusuwavu au mutashaddiduna au ghilab, kwamba wale ni wakali sana. Wa hadha min alamati ahli alahwa, na hii ni alama miongoni mwa alama za watu wa bid'a. Ukitaka kama salafu walivyokuwa wanasema, i'rifu ahla alahwa biwaqi'atihim fi ahli alathar, wajueni watu wa matamanio, wajueni watu wa bid'a kwa kuwasema vibaya ahlul athar. Ukiona mtu yeyote awasema vibaya ahli sunnah wal jamaa, tambua kwamba mtu huyo ni mtu wa bid'a. Na haya tumeyaona kwa Ansar Sunna wanavyowasema vibaya masalafi, na wakawazushia maneno mengi, wakawasema huko kwamba ni mutashaddidun, wale ni wakali, wamepitiliza katika ukali, hakuna wanaopitiliza, mtume hakuwa hivyo, wale ni mutashaddidun, tena wale ni wakali mno mpaka wamepitiliza, dini haiko hivyo. Wakawasema na maneno mengineyo yaliyokuwa mabaya, na sio kuwasema vibaya kana kwamba wanakusudia haki, la, wanawachukia ahli sunna wal jamaa. Na nyinyi mnafahamu kwamba Ansaru Sunna mahizbi kwa jamii zao zote kama walivyotajwa mahajawira na mfano wake, wanaochukia masalafi kabisa. Na hii ndo alama ambayo wanawajua ahlul bidah.
Wao kuwachukia ahlul athar, na walikuwa ukiwajua miaka tangu na tangu. Akimchukia mtu ahlul athar wanajua kwamba huyu ni mtu wa bid'a, kwa sababu hawachukie watu wa hadithi isipokuwa mtu mwenye matamanio. Mtu wa bid'a hawezi kuwapenda ahlul hadith, kama alivyokuwa akisema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kwamba ayatuhum alahadithu an yahfadhuha faqalu birra'yi, wanasema ziliwashinda hadithi kuzihifadhi wakaanza kuzungumza kwa rai. Sasa hadithi walipotaka kuwatoa katika rai zao kuwarejesha katika sunna, ndio chuki zikaanza hapo. Kwa hiyo katika alama zao. Lakini katika alama za hizbia al-i'rad an kutubi salaf, ni kupuuza na kukengeuka kuviacha vitabu vya wema waliotangulia. Wad'awatu an-nasi wash-shabab ila kutubi harakiyin, na kuwalingania vijana na kuwalingania watu katika vitabu vya wanaharakati, allati laysa fiha ilmun, vitabu ambavyo ndani yake hakuna elimu, kama la takhlu min albid'i wadhalalat, kama ambavyo haviepukani na upotevu na dhalalat. Hili watu wengi waliosoma masekula wanalifahamu vizuri sana. Huko watu wamewazuia wasisome vitabu vya aqida sahihi, vitabu vya maulama, lakini wanaandika vitabu mathalan Islamic knowledge, na inalazimishwa kila mwanafunzi aisome. Wanaandika vitabu vya wanaharakati kama walivyokuwa kiandika Irunga na wengineo wakina Hizbu Tahariri, yote wanataka kuwazuia wasisome vile vitabu. Na baadhi ya mashekhe wakayalingania haya na kuandika vitabu wasisome watu aqida kwa sababu inachelewesha mambo, haiendani na hizi zama. Wakawazuia watu kusoma vitabu vya salaf. Na al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, Al-Sheikh Al-Allama Al-Albani rahimahullah ta'ala anasema katika Silsilatul Huda wan Nur, anasema alwajibu ala shababi, ni wajibu kwa vijana an yatlubu al-ilma min kutubi salafi, ni wajibu kwa vijana watafute elimu kutoka katika vitabu vya wema salafi salih, vya wema waliotangulia. Wa an yahdharu min alkutubi alharakiyya, wajiepushe na vitabu vya wanaharakati, wasiyasiya, na vitabu vya siasa, allati turabbihim ala alhamas bila ilm, ambavyo vinawalea vijana katika mambo ya hamasa pasipokuwa na ilmu. Vijana wamepotea kwa sababu ya vitabu hivyo vya wanaharakati. Vitabu vya makhawarij na Hizbu Tahariri vimewasababisha vijana wasikae darasani, wawe na uhuru wa kuzungumza kwenye dini, wakawa wanawapa hamasa, wakatoka dhidi mpaka ya watawala. Vitabu ambavyo kama alivyosema Sheikh Albani rahimahullah ta'ala ni vitabu ambavyo havina ilmu ndani yake. Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala pia anasema kutubu salafi fiha alhuda wan-nur, vitabu vya wema waliotangulia ndani yake kuna huda, kuna uongofu na kuna nuru. Wa fiha salamatu min albid'i, na ndani yake kuna salama na bid'a. Vitabu vya salaf vimesalimika na bid'a aina zake zote. Akasema fa'ala talabati alilmi, ni wajibu kwa wanafunzi an yatlubu alaiha, an yaqbalu alaiha wa yahdharu min alkutub almushtamilati ala albid'i au alahwa. Ni wanafunzi wavielekee vitabu vya salaf na watahadhari na vitabu ambavyo vimekusanya na bid'a na ahwa. Na Sheikh Fauzan hafidhahullah ta'ala pia anasema kwamba katika alama za watu wa bid'a saddu shababi an kutubi salaf, ni kuwazuia vijana wasome vitabu vya wema waliotangulia. Wasarufuhum ila kutubi almubtadi'a, ni kuwatoa vijana waache kusoma vitabu, watoe kwenye vitabu vya salaf wasome vitabu vya watu wa bid'a walharakiyin, na wanaharakati, liyafsiduhum anil manhaj sahih, ili vipate kuwatoa katika manhaji sahihi. Kisha akasema Sheikh Rabi' Anasema min manhaji ahli ahwa sarfu shababi an kutubi salaf, katika alama za watu wa bid'a na manhaji ya watu wa bid'a ni kuwazuia vijana wasisome vitabu vya wema waliotangulia, lianna fiha alqawasif libid'ihim, kwa sababu ndani yake kuna vyenye kuzuia bidaa zao na kukemea bidaa zao. Yuwajihunahum ila kutubi alharakiyin, watu wa bid'a wanaoelekeza kusoma vitabu vya wanaharakati ambavyo laysa fiha ilmu la tahqiq, hakuna elimu wala hakuna tahqiq, bal fiha ad-dalal wal inhiraf, bali kuna upotevu na pia kuna kupinda ndani yake. Ndio maana katika mambo ambayo vijana baada ya kusoma vitabu vya wanaharakati ndio sababu ya migomo, ni sababu ya maandamano na mfano wa vitu kama hivyo, na wakayatetea mambo haya katika vitabu vya wanaharakati. Mambo haya ndo hayo hayo mambo ya kugoma sensa, ya kugomea sensa na vitu kama hivyo ambavyo havina athari katika sunna wala havimtoi mtu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakawasababisha Waislamu kutoka dhidi ya watawala. Vijana ndio walikuwa wameshika kidedea mbele. Bila shaka haya yote Waislamu mnayafahamu, kwa sababu wengine wamepita katika swala sunna wanaelewa haya mambo ya maandamano, masala ya migomo, kukataa sensa 2012 watu wengi waligoma. Nadhani mnaelewa wazee. Walikataa watu kwamba hatuwezi kuhesabiwa. Na kumbuka hadi mashehe walisimama juu ya mimbar wakasema sisi Waislamu ni wengi. Eti hoja hizo, Waislamu sisi ni wengi, hatukubali kuhesabiwa mpaka tujue haki yetu. Mtawala akasema huku, na msingi wa da'wa salafia na msingi wa sunna ni kuwatii watawala katika mambo ya wema, lakini wakagoma na wakamsha watu kugoma. Faida iko wapi? Jambo gani walipata? Wakawakhalifu watawala. Kwa hiyo miongoni mwa alama za albid'a ni kuwazuia vijana na kuwazuia watu wasisome vitabu vya wema waliotangulia, wasome vitabu vya sasa, kwamba bwana wale waliandika vitabu haviendani na zama hizi. Sawa, haviendani na zama hizi, tunatakana tusome fiqhul waqi. Na pia katika miongoni mwa alama za ahlul bid'a za mahizbi, la ya'maluna bilkitabi was sunna bifahmi salaf as-salih, hawafanyi kazi Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wao watasema sisi ni kitabu na sunna, lakini fahamu salafi salih hawakuambii jambo hilo, isipokuwa wakiona wanatumia salafu salih wamefahamu Qur'ani na Sunna, kile walichokifahamu masahaba Qur'ani na Sunna watakitumia katika mambo yanayoendana na matamanio yao. Bal yuhawiluna an yunashi'u fahman jadida, bali wanajaribu kutaka kuanzisha ufahamu mpya ambao wanasema yunasibu al-asra, ufahamu unaoendana na zama. Wale wanazama zile, wao zama za kale, sisi ni zama hizi zingine. Waislamu hawa sio wale, Uislamu wa sasa sio ule. Tunatakikana kuwa na ufahamu utofautiane na wale, uendane na sasa. Zaamu bismi alwasatiyya wa fiqh at-taysir wa fiqh alwaqi', wakidai ya kwamba kuna tunataka wasatia, ukati na kati. Waislamu wanatakana wawe kati na kati, wasiwe Waislamu wanaoshikamana na sunna sana na wala wasiwe yani wawe kati na kati. Na pia wanasema kwamba lazima ipatikane fiqh taysir, iwe ipatikane fiqh ya wepesi, kusipatikane fiqh ngumu, kwamba inatakana ipatikane fiqhul waqi', fiqh ya hali ya sasa inavyoendelea. Wanasu watanasau qawla al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, wakasahau na pia wakajisahaulisha kauli ya al-Imam Malik rahimahullah ta'ala aliposema la yuslihu akhiru hadha al-amr illa ma aslaha awwalahu, kwamba haiwezi kutengamaa akhira hadha al-amr, mwisho wa hili jambo la dini haliwezi kutengamaa isipokuwa kile ambacho kimewatengamaza watu wa mwanzo, kile ambacho ni sababu ya kutengamaa masahaba ndicho kitakachokututengamaza sisi katika dini. Haiwezi sisi tukaacha kile ambacho wao waliongoka na mpaka wakatajwa ndani ya Qur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala Akatuambia yule atakayeacha kupitia njia yao ataingia katika moto wa Jahannam na atapotea, Allah atakadiria kupotea hapa duniani. Sisi tutaachaje ufahamu wao wale ambao wametajwa na Qur'an, wameiona Qur'ani? Tuache ufahamu wao, tufate ufahamu wa Sayyid Qutb ambaye amekuja karne ya mbali kabisa, karne ya 10. Tuache ufahamu wa sahaba, yani sahaba aseme hivi ambaye amemuona Mtume kafahamu, alafu tuchukue ufahamu wako wewe ambao umejaa dunia, umejaa mashamba, umejaa mchele, umejaa nini. Tuache kwamba kala ambao Allah amewambia radhiyallahu anhum wa radu anhu, na Allah akamwambia as-sahabatu ashabi amanatun li ummati, masahaba wangu ndo amana, ndo hifadhi ya umma wangu. Idha dhahabu, watakapoondoka masahaba zangu, ata ummati ma tuadun, wakiondoka masahaba watafikiwa yale walioahidiwa. Na kuja makundi, nayo ndio bid'a. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuacha ufahamu wa wema waliotangulia. Na alama za hizbia, alama za uhizbi ni kuacha ufahamu wa masahaba. Masahaba walielewa vipi bid'a? Masahaba walielewa vipi sunna? Masahaba walielewa vipi Qur'an? Ndio maana hapo wanatoka makhawarij ambao wao wanajiita salafia jihadia. Unafahamu eh? Wanajiita salafia kwamba wao wamejichukua kipande kimoja tu katika salaf, jihadi tu, wakaacha mambo mengine yote. Kina Abu Ismail wanatuambia kwamba nyinyi bwana ni salafia ilmia, sisi ni salafia kitalia. Kwa hiyo nyinyi endeleeni na elimu yenu, sisi tuache na kitali yetu mpaka kiyama. Kwa hiyo wao wamechukua salafu baadhi ya sehemu na fikra zikaenda zaidi, na kila mtu anakutana na fikra ya ukhawarij anajiita salafi, akutana na Ansar Sunna anajiita salafi. Lakini ukiambia qala sahaba anakuambia mimi nataka Qur'ani tu. Bali kuna watu wamedhihiri. Nakumbuka Sheikh Mujahid hafidhahu Allah Ta'ala alikuwa anatuambia kuna watu wanaitwa Qur'aniyun. Mshakusikia? Wanajiita Qur'aniyun. Wao wanataka kushikamana na Qur'ani tu, hawataki hadithi wala qala sahaba, hawataki mambo haya. Mshakusikia hao? Sheikh Mujahid anatuambia miaka ya 80 ndio wameingia Tanzania hapa. Lakini wapo huko Misri mpaka Saudia wamejificha huko. Walingania da'wa yao hiyo kwamba sisi hatutaji Qur'an. Zile ayat sijui wanazisemaje ambazo qul atii'u Allah wa atii'u ar-rasula in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Hizi aya sijui wanazisomaje. Wakaulizwa, nyinyi mkiswali ndani ya Qur'ani hakujatajwa swala ya dhuhuri msali raka ngapi? 4, magharibi msali 3, isha msali 4, subuhi msali 2, mmepata wapi? Wanaanza kuhaha, wanagonganisha aya huku, wanagonganisha aya huku, watu wa falsafa. Tumeelewana? Na katika alama nyingine ya watu wa bid'a ambayo imedhihiri sana katika mji wetu ni itlaqul alqabi ala ahli sunna, ni kuwapa majina ahli sunna ambayo hayako katika uhalisia wao. Mfano kuwaita jamia, wanawaita nani? Jamia, wanawaita madkhalia, wanawaita salafia jadida, wanaita ulama salatin na majina mengineyo. Wanawaita kwamba hawa ni wafuasi wa Muhammad Amani al-Jami, kama haya ameyaweka wazi Sheikh Barahiani ambaye anafahamika kwa Tanzania na wengineo katika wafuasi wake, wakawaita masalafi ni madkhalia, lakini pia wakawaita jina ambalo ni maarufu salafia jadida, salafia jadida. Lakini lengo lao, na wakawaita kwamba hawa ni watawala kama walivyokuwa Hizbu Tahrir na mfano wao Ikhwani, kwamba hawa wanaolingania kwamba wasikilizwe watawala na watiiwe, hawa ni maulama wa watawala wametumwa, hawa ni vibaraka. Nadhani maneno kama haya yanafahamika.
Kwamba wale wametumwa vibaraka, wale wanachukua hela kutoka Marekani wao. Ushakuona Marekani analeta bati hapa? Pumbavu kabisa. Marekani gani ameleta huu mlango? Eti nyinyi mashehe, nyinyi wenyeji hapa mnaelewa msikiti ulianzaje, mnashikana mpaka wengine Sheikh Magwagwa wanamkimbia, si ndio? Msikiti mpaka umesimama hapa. Wapi umesikia kwamba kuna mchango wa mzungu? Na mzungu gani ambaye anakubali some qala Allahu qala Rasul? Sawa. Haya maneno haya ndio yale waliyazungumza masufi pindi walipofikishiwa na sunna, wakasema kwamba huu ni Uislamu mpya, hatujui kwa wazee wetu huu Uislamu. Na maansari, kumbuka haya maansari walikuwa kiwaambia watu wa bid'a, wanawasema watu wa bid'a, lakini wao walipoacha sunna wakaicha salaf, walipoambiwa kwamba huu ni uhizbia, sio njia ya salaf, wao wakasema hawa ni masalafia jadida. Kwanza wakasema kwamba haifai kujiita salaf, wakaharamisha kabisa mpaka kupanda mimbar kwamba halipo mtu yeyote aliyejiita salaf, huku ni kujikweza, na wakasema maneno mazito mazito. Lakini baadaye ikabadilika, akaona haki iko wapi Sheikh Barahiani na Ansari Sunna wote wakakubaliana kumfuata yeye. Akasema wao ni salafia jadida, sisi ni salafia kadima. Ishi hadha? Hawa ni masalafi wapya, wale masalafi wa zamani. Yaani kana kwamba sura mpya miguu ya nini? Sura mpya miguu ya zamani. Sasa haya mambo wote haya ni kuwapa majina, na hizi ni alama za watu wa bid'a. Kwa sababu salafuhum katika mambo hayo, ahlul bid'a ni wale ambao walikuwa kiwaita ahli sunna hashawiyya, wanaoita mujassima na zinginezo katika laqab. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala anasema, idha ra'aita ar-rajula yaghmizu ashab al-hadith fa'lam annahu mubtadi'. Ukimuona mtu anawasema vibaya, anawalamba visogo kwa majina mabaya, tambua ya kwamba huyo ni mtu wa bid'a. Tambua huyo ni mtu wa bid'a. Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala anasema, hadhihi al-alqab allati yutliqunaha ala as-salafiyyin, haya majina ambayo mahizbi wanawabandikia masalafi, mithlu mfano jamia, madkhalia, haqiqatuha, uhakika wake wa haya majina, annaha silahu ahli al-ahwa ضد au ضد المنهج السلفي، فهم ما وجدوا مطعنا في المنهج نفسه فاخترعوا هذه الأسماء الباطلة. Anasema Sheikh Albani, haya majina hayo ukisikia fulani salafia jadida, jamia, kama maulama watawala hawa. Sheikh Rabi' anasema rahimahullah ta'ala ya kwamba hii ni silaha wanayoitumia watu wa bid'a dhidi ya manhaju salafi. Wao wametafuta namna ya kuitia dosari hii dawa ambaye haikubaliki kutilika dosari, yenyewe imekamilika. Labda umseme mtu, kwa sababu dawa imekamilika. Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Hii ndio salafi imekamilika. Lakini sisi hatujakamilika wafuasi wa dawa. Ukimsema mtu binafsi kwamba fulani anakula sana, sawa, atakuwa anakula sana, lakini kuisema dawa salafia kwa sababu ya mtu fulani ukawapa majina, wamekosa kuipa majina mabaya na kuichafua hii dawa salafia, kwa sababu haichafuki. Kila anaichafua anachafuka mwenyewe. Hawakupata kabisa, wakabidi wazue majina mabaya, majina ya batil, na kuipa hii dawa salafia. Kuna hii ni tabia ambazo zimetangulia, kama alivyosema Sheikh Fauzani, yale majina ambayo wanawaita Waislamu jamia, madkhalia, hata masufi wanawaita ahli-sunna nani? Wahabi, Wahabia, si ndio? Makhurafi wakiwemo na maibadhi wanawaita ahli-sunna, wanaita masalafi kuwa ni mawahabi.
Akasema hadhi kulluha alqabu ma anzala Allah biha min sultan, haya ni majina ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hajayatelemsha, lakini makusudia majina haya yaksuduna biha tamfira an ad-da'wati ila at-tauhid was-sunnah, ndio lengo ni kutaka kuzuia watu wasilinganie katika sunna na Uislamu na tauhid, ndio lengo lao. Wewe unaweza ukapata kwa nini Sheikh Salim Barahiani kusema salafia jadida, na haya ni maneno ameyatoa kwa wanaharakati wenzake. Huyu Sheikh Fauzani anayataja maneno haya na wao ndio wanamtegemea katika marejeo yao. Kwa hii ni alama kwa haraka haraka, hii ni alama haraka haraka. Lakini pia katika alama nyingine ya hizbia, almusara'atu fi takfir, kufanya haraka kukufurisha. Wana uharaka katika kufanya nini? Kukufurisha. Katika alama za hawa kama alivyosema al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala kwamba man asra fi takfiri an-nas bil batil faqad waqa'a fi al-kufri binafsihi, anayefanya haraka kwa kufurisha watu kwa batil atakuwa ameingia katika ukafiri mwenyewe. Na Ibn Qayyim anasema al-musara'atu ila takfiri al-muslimin bila ilmi qat'i lirrahimi wa sababu lilfitan, kwamba kukimbilia kwa kufurisha Uislamu pasipokuwa na ilmu ni kukata udugu na pia ni sababu ya kuwepo fitna. Na Sheikh Fauzani na Sheikh Rabi' anasema Sheikh Rabi' hafidhahullah ta'ala rahimahullah ta'ala ya kwamba wale ambao wanakimbilia haraka kwa kufurisha Waislamu duna bayina, pasipokuwa na hoja, wa hum min a'da'i sunna, nao ni maadui wa sunna. Kad hadharana as-salafu minhum, salafu salih wametutahadharisha nao, fa innahum yazra'una al-furqata wal-fitnata baina al-umma, wanapandikiza furqa makundi na fitna baina ya umma huu. Anasema Abu al-Ali rahimahullah ta'ala, kad an'ama Allahu alayya bi ni'matayn, Allah amenineemesha mimi neema mbili, la adri ayyuhuma afdalu, sijui ni ipi iliyokuwa bora mno. Ya kwanza akasema anhadani lilislam, ameniongoza Allah katika Uislamu, walam yaj'alni haruriyan, hajanifanya kuwa ni kharij. Haruria ni katika miongoni mwa majina ya makhawarij. Na takfir, wale vijana waliodhihiri kukufurisha Waislamu walichimbuka kabisa moja kwa moja kutoka katika Ansar Sunna. Sisi wengine walikuwa ni marafiki zetu. Baada ya kushikamana na da'wa salafia, kesho na kutukuta anakuambia wewe kafiri, wewe kafiri nini, wewe kafiri, na ana hoja, wewe kafiri. Lakini kwa kumalizia, sasa unaona muda umeenda sana. Katika alama za hizbia ni at-ta'nu fi ulama'i sunna, ni kuwatukana na kuwataani maulama wa sunna. Hii ni katika miongoni mwa alama za hizbia, ni kuwataani maulama walkadhibi alaihim, na kuwasemea uongo, wa wasfum bitashaddudi watasarru', wanawasifia na kuwasifu kwamba ni maulama wakali sana, watasarru'i, wana haraka, walmudahana, kwamba wanapakana mafuta wale, na pia wanasema wa adam alfiqhi bilwaqi' ila ghairi dhalika min alkalimat, wanawatukana maulama kwa kusema kwamba wale hawana ufahamu wa zama, hawana fiqhu alwaqi', hawafahamu hali halisia inavyokwenda. Hii ni alama miongoni mwa alama za hizbia, kuwatukana maulama kama mashekhe wa Kiansari walivyotukana maulama wakubwa kabisa. Na hivi vitendo hivi asili yake ni vitendo vya watu wa bid'a. Watu wa sunna watukani maulama. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema man sabba al-ulama as-salihin, atakayewatukana maulama wema, wa arada bihim ash-sharra, na akawakusudia wao shari, faqad balagha fil kufr, huyu atakuwa amechupa mipaka katika ukafiri. Fa inal ulama warathatul anbiya, maulama ni warithi wa manabii, wa inna at-ta'ana fihim min a'zami jaraim, watukana maulama ni katika makosa yaliyokuwa makubwa mno.
Na Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema min ashaddi ahli al-ahwa ila man lil-ummati, katika watu wa matamanio wenye kulaumiwa mno ni wale ambao wanawatani maulama na kuwasifu kwa uongo na ni alama za watu wa bid'a na mengineyo katika yale ambayo wanayataja. Nadhani mifano iko wazi kwa hizbia kuwatukana maulama, na nyinyi mnaona hata katika mji wetu, katika miji yetu wanatukana maulama, wanatukana mashekhe, wanatukana mashekhe ya kwamba wale mashekhe wametumwa, mashekhe hawa ni waongo, mashekhe hawa ni wakali, wanatukana kama kawaida yao. Lakini alama nyingine katika miongoni mwa alama za hizbia ni qalbu alhaqaiq. Qalbu alhaqaiq ni kubadilisha uhakika. Katika alama za hizbia ni kubadilisha ni uhakika, uhalisia katika makosa yao wanayoyafanya. Katika alama za bid'a qalbu alhaqaiq wa tazyinu albatil linnas, ni kubadilisha uhakika na kutaka kuwapambia watu batil. Wa hum yarudduna an-nusus ala ahwaihim, na wao wanazikataa dalili kwa matamanio yao. Sheikh Rabi' anasema qalbu alhaqaiq min turuqi ahli alahwa liib'ad an-nas 'an alhaq, kubadilisha haki na kuigeuza haki ni katika njia za watu wa batil, watu wa matamanio, kwa ajili ya kuweka watu mbali na haki. Fa innahum yu'arriduna nusus alkitabi wa sunna bima yunasibu ahwaahum, wanazipima Qur'ani na sunna kwa kile ambacho kinaendana na matamanio yao. Matamanio yao yalitakavyokwenda, kitu kikiwa kinawabana au msingi unawabana, basi wanabadilisha uhakika wake. Mfano, katika mifano ya hizbia ambayo wanaitumia katika kubadilisha haqaiq, utaona wao walipobadilisha kwamba wao ni masalafi wa haki na sisi ni masalafi tunajibalaguza. Wao ndio masalafi wa kweli, sisi ni masalafi wa nini? Wa uongo. Kwamba hao sisi sio, nyinyi sio masalafi, masalafi walishakufa, walishapita, nyinyi bana jamia, na mfano wa maneno kama haya, kama kawaida ya watu wa bid'a. Lakini pia katika alama za watu wa bid'a wana kitu kingine kinaitwa ulfa. Kuna kitu kingine kinaitwa ulfa, umoja. Hii ni kaida muhimu sana ambayo wanaitumia istakhdamaha salaf likashfi ahli albid'a. Ulfa, umoja, kuwa kitu kimoja. Hii ni kaida muhimu sana ambayo waitumia wema waliotangulia kuwajua na kuwaweka wazi watu wa bid'a. Wayastakhdimuha ahli sunna fi kulli zaman, na msingi huu wanautumia ahli sunna katika kila zama, likashfi alhizbiyin, kwa ajili ya kuweka wazi mahizbi alladhina yakhfuna tahazzubahum, wale ambao wanajificha katika uhizbi wao. Fa idha shakakta fi manhaji shakhsin, mtu unapokuwa na shaka na manhaji yake, wa khafiya alayka amru, na jambo lake likawa limefichikana, hujui huyu manhaji yake ni nini, fama alayka illa an tara julasauhu, unataka kujua mtu fulani, na hili masalafi wengine wanakuwa hawazinduki. Wewe ukitaka kumjua salafi na unataka kumjua mtu wa bid'a, wewe mtu wa bid'a kama jambo lake limefichikana, yeye anasema mimi ni salafi, kwa sababu mahizbi kawaida yao na wao wanasema ni nani? Masalafi. Kila sehemu mwanzo walikuwa wanakataa masalafi au masalafi, leo hii na wao wanajiita masalafi, isipokuwa baadhi ya sehemu ambao huenda hawajui, hao ni wajinga, hawafahamu. Utaona kwamba na wao wanawasema masalafi, lakini na wao wanajiita masalafi. Sasa mtu ambaye humuelewi katika manhaji yake, usipate tabu, jambo lake halieleweki, limefichikana. Wewe tizama watu wake anaokaa nao, watizame jamaa zake, litaarifa haqiqata amri, utakuja kujua uhakika wa jambo lake. Fa in kana julasauhu ahli sunna salafiyin fahuwa ala manhajihim, Mtu yeyote atakuwa watu wake anaokaa nao, anaolazimiana nao, anaofanya nao miamala, anayezunguka nao katika mambo ya dini, ukawakuta ni masalafi alisunna, basi utajua kwamba huyo ameshikamana na hao. Lakini in kanu ghaira dhalika faalhiquhum bihi, ukikuta wako kinyume na hivyo wakutanishe nao. Yeye siku zote yuko na mahizbi, alafu anakuambia mimi salafi na mimi bwana, mimi niko na shekhe fulani, lakini yeye miamala yake na watu wake ni watu gani? Mahizbi, ni watu wa bid'a. Na hii ni alama. Utaona mfano nyote hapa mnamjua Hamza Mansuri, hakuna asiyemjua, labda mtu ambaye kaingia kwenye Uislamu juzi, mnakutana nao kwenye mitandao, Sheikh Hamza Mansuri wa Mwanza. Ukitaka kuwajua watu wa bid'a utawaona watu gani wako nao. Imepita hapa Sheikh nani Kabeke, alikuwa na hafla ya ufunguzi nadhani taasisi yake ya kuelekea hija. Watu waliowaalika amewaalika maansari katika wageni rasmi ambayo wamewaalika katika jambo lake hili ni watu gani? Miongoni mwao ni Sheikh Hamza Mansuri, anaitwa njoo jitambulishe. Watu wakiingia YouTube wataliona hili, watamuona kabisa Sheikh anaitwa na Sheikh Kabeke anaitwa, anakaribishwa pale. Msimamo wa watu wa sunna kadiman wa haditha, wa zamani mpaka sasa, msimamo wao ni upi kwa watu wa bid'a? Watu wa sunna hawana mafungamano yoyote na watu wa bid'a katika mambo ya kiibada, na bali wanachuoni wengine wanaona kwamba kama kuna mambo ya kidunia ni aula zaidi kujiepusha nayo, lakini mambo ya kidini hakuna mafungamano na mtu wa bid'a katika jambo lolote. Sasa hawa mashekhe wa Kiansari, na hapa juzi nimesikia shekhe ameyazungumza hapa, baadhi ya maansari wa mji huu wapo na watu wa bid'a, wanaitwa kwenye maharusi yao na wakemei bid'a. Sasa hii miamala ya kuwafikiana na kuwa pamoja na watu wa bid'a, watu wa sunna hawana. Hii ni alama ya watu wa bid'a, na hii ni mtu wa bid'a. Falmar'u ala dini khalili, mtu analazimiana na dini ya rafiki yake, rafiki yake akiwa ni mtu wa bid'a na yeye ni mtu wa bid'a. Na salafu saleh walipokuwa wakienda mji fulani, wakamkuta shekhe fulani anaulizwa, wanauliza hivi huyu shekhe watu wake ni wakina nani? Wakisema ni watu wake ni watu wa bid'a, basi wanasema na yeye ni mtu wa bid'a. Watu wake wakiwa ni watu wa Kadaria, wanasema ni watu wa Kadaria. Watu wake wakiwa ni mahizbi, na yeye anasema ni nani? Hizbi, kwa sababu umoja ule unaowakusanya, wana umoja maansari, umoja wa watu wa sunna. Umo kuna Hizbu Tahariri, kuna makhawarij, kuna kadha, kuna watu wa bid'a, eti umoja wa watu wa sunna. Hapa nyuma walikuwa wamekubaliana Ansar Sunna wa Mwanza ya kwamba tuwe tuna umoja mashekhe, umoja wa mashekhe, lakini umomo kuna Hizbu Tahariri, kuna kadha, kuna kadha, kuna mitihani mingi, na wamekubaliana msingi wa batil ya kwamba tusichapane, hakuna kumchapa mtu radi, hakuna kumtahadharisha, sisi ni kitu kimoja. Akatoka mmoja wao naye anaitwa Shafi Ayubu, shekhe mmoja sasa hivi ambaye ameshikilia msikiti wa Ijumaa pale mjini, anaitwa Shafi Ayubu, akawachapa Hizbu Tahariri. Alipowachapa Hizbu Tahariri, wao wakasimama vikali, akiwemo Sheikh Hamza na Sheikh Shahid, wakasema huyu mtu ana manhaji yake, hatumtaki kwenye umoja wetu. Hawa ndio watu wa sunna. Wamemkataa mwenzao kwa sababu ametahadharisha nini? Amewatahadharisha watu wa bid'a, wamemkataa. Na hii ndio kawaida ya watu wa bid'a. Lakini msingi wa mwisho pia ni madhu ahli albid'i wa thanai alayhim, ni kuwasifia watu wa bid'a. Katika misingi na alama za watu mahizbi ni kuwasifia watu wa bid'a, na hili mnalijua wazi kabisa, mnalijua mahizbi wanawasifia watu wa bid'a. Hivi karibuni kama mwezi uliopita nimemwona, mnamjua Amani Mauba, mnamjua eh? Yule shekha anayetukanaga sana. Ile Sheikh Mauba amekaribishwa kwenye hafla ya mke wa Kabeke kutoka Hija. Anasimama anapewa kalima pale, anamsifia Sheikh Kabeke. Shekhe mkubwa huyu, shekhe wetu huyu, namkumbuka wakati tuko Kigoma Nani asemjua Kabeke kwamba ni mushrik? Wakiwa na Abu Jadawi wale wa Mwanza waganga. Sasa hawa watu tunaposema ni watu wa bid'a, wanaweza wakasimama watu wanasema mashehe zetu wale wanaotukana mashehe, wanaoita watu wa bid'a. Wapi umepata msingi wa watu wa sunna kulazimiana na watu wa bid'a? Hatupati. Mtume amekariri mpaka kumlaani. Laana Allahu, Mtume anasema laana Allahu man awa muhditha, Allah amemlaani anayempokea mtu wa bid'a, anayemnusuru mtu wa bid'a, Allah amemlaani. Vipi wewe mtu wa sunna unakubali laana kama hiyo? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, alama miongoni mwa alama za watu wa mahizbi ni kuwasifia watu wa bid'a. Huwezi kukuta dawa salafia na wasifia watu wa bid'a. Wengine wanaileta katika sura ya muwazanat, katika msingi wa hizbia huu muwazanat, kupima matendo. Kwani wewe unasema fulani ni mtu, kwani hana mazuri? Si ndio? Kuna wengine humu wanayasemaga haya, si ndio? Na inawezekana nyinyi hata baina yenu mnasikilizana kwamba yaani nyinyi mnamsema Sheikh fulani kile, kwa nini msitaje mazuri yake? Katika mlango wa kutahadharisha mtu hakuna haja ya kuyataja mazuri. Kwani Abu Lahabi, mfano Abu Lahabi, Allah subhanahu wa ta'ala sema mtaje kwenye Qur'an, kamtaja Abu Lahab. Kwani Abu Lahab hakuwa na mazuri? Mnajua mazuri yake aliyofanya? Yeye ndiye aliyemtoa yule mtumwa wake Thuwaiba, kama sijasahau, akamnyonyesha nani? Mtumwa yule amnyonyesha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii sio kheri tena kubwa sana. Amenyonya maziwa ambayo yametoka kwa mtumwa nani? Wa Abu Lahab. Kheri kubwa kabisa akamtoa. Lakini Allah amemtajaje kwenye Qur'an? Tabbat yada Abi Lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasaba. Na wengineo Allah amewataja, sio kwamba walikuwa hawana mazuri, lakini kawataja kwa sababu ya kuvunja sunna. Kwa sababu ya kuvunja nini? Ikiwa ni mambo ya huko ya batil, mambo huko ya kidunia, mtu akiwa ni mwizi lakini katika wizi wake anakufanyia uzuri, utamsifia tu, huko itafaa kumsifia bwana ni mwizi, ni jambazi, lakini anatoa yule, huko ni jaiz. Lakini kwenye dini la, hakuna mambo ya muwazanati kwamba bwana ni mtu wa sawa ni mtu wa bid'a, lakini tunatakana tufahamu Allah subhanahu wa ta'ala aweza kuipa nguvu dini na akaipa nguvu sunna kupitia mtu mwovu. Tumeelewana? Mnaelewa maneno haya? Tena maneno ya salaf. Allah anaweza kuipa nguvu dini kupitia mtu mwovu. Sunna inaweza kusimama na mtu akaitetea, kumbe yuko katika misingi ya batil, akaja mtu akamrekebisha na akamnyosha kwamba huyu mtu ni wa batil, ima arejee au aache na kutahadharishwa. Tizama Abu Talib, baba yake mdogo Mtume sallallahu alaihi wasallam, mangapi ameyafanya? Nani anaweza kuyafanya haya? Tuachilie mbali Mtume, nani anaweza kumnusuru shekhe wake? Mtume sallallahu alaihi wasallam amenusuriwa na Abu Talib kwenye mambo mazito mazito, na Abu Talib kafa Muislamu, ha? Kafa tena mushrik ala ibadati madha? Ibadati Quraish. Katika ibada za Makuraish, na ibada ya Makuraish ilikuwa nini? Ibadatul awthan, ni kuabudia masanamu. Lakini kainusuru dini ya Uislamu mpaka imesimama. Anamnusuru Mtume, anawaambia mumguse huyu mtume, huyu mtoto wa ndugu yangu. Hawamgusi Makuraish kina Abu Jahal, lakini dini imesimama na imekuwa na nguvu. Kwa hiyo usije ukastaajabu kwamba mtu kalingania sunna miaka mingi, lakini kuna misingi kadhaa alikuwa anaiacha. Mtu anaweza kuona huruma yake na mapenzi yake. Wewe unampenda mtu uipendi haki, wewe unampenda mtu uipendi nini? Na hili ndio tatizo letu. Yaani mtu anaweza kana mapenzi na shekhe fulani, mapenzi na mtu fulani, haipendi haki. Siku ile mtu akibainishwa kwamba fulani njia yake hii ni njia ya batili, anasema hii dini mpya hii.
Hawa watu wanakusudia nini? Hawa watu wabaya, watu kadha, mimi siwezi kuachana naye, siwezi mpaka mniue. Qala Allah qala Rasul, anabainishiwa hivi na hivi, huyu kakosea hili, kabainishiwa, kanasihiwa, hakutaka, mtu hawezi kuachana naye. Kwa hiyo naona misingi ni mingi, mimi nikomee hapa. Muda umeenda sana, muda umeenda sana. Mimi nikomee hapa, lakini misingi pamoja ilikuwepo alama nyingi, alama nyingi za kuwajulisha mahizbi, lakini hizi tushitosheke nazo ambazo tumezifahamu na tukuzisikia, pamoja na kuzikimbiza haraka haraka, lakini inatakana tuzifahamu na tuzishike ili tupate kusalimika na kuwajua watu. Watu wanajulikana kwa alama zao. Tumeelewana? Watu wanajulikana kwa nini? Kama ambavyo kuna alama zinazomjulisha salafi, na pia kuna alama zinazomjulisha nani? Hizbi, na kuna alama zinazomjulisha mubtadi. Kwamba huyu kwa mwenye hizi alama, mtu wa sunna anajulikana kwa hili na hili. Katika miongoni mwa alama za mtu wa sunna, anakuwa mbali na bid'a, anakuwa na mbali na watu wa bid'a. Hii ni alama inawajulisha, hata kama atakuwa kijijini yuko peke yake, watu wote wakamtenga, kama alivyosema Hudhaifa, alivyoambiwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Mimi nikomea hapo. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.